Sasa nimwite Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya maswali yanayotoka kwa waheshimiwa wabunge. Ninayo majina hapa ya wabunge ambao wameonesha nia ya kumuuliza maswali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tutaanza na Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na madai kwa baadhi ya wastaafu wa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ilivunjika mwaka 77. Wastaafu hawa wamekuwa wakihangaika kutoka mikoa mbalimbali kufuatilia haki yao katika jiji la Dar es Salaam mara kwa mara, lakini wamekuwa wakirudi bila mafanikio yoyote. Je, serikali inatoa kauli gani juu ya malipo ya wastaafu hawa ili waweze kupata haki zao kama zipo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Mwaifunga mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli tuna Watanzania ambao walifanya kazi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki wako ambao walikuwa wanadai haki zao za utumishi. Ofisi yangu lakini pia ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje imekuwa ikipokea malalamiko haya na tumekuwa tukiyafanyia kazi kwa kuwaelekeza waende kwa mwajiri wao. Kumbukumbu tulizonazo, wako ambao waliwasilisha madai na nyaraka wameshalipwa. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa mbunge anahitaji kujua hao wanaohangaika ambao bado hawajapewa haki zao, na kwa kuwa pia serikali yetu inasimamia haki ya kila aliyetenda kazi yake, basi kama wapo wawasilishe madai hayo kwa mwajiri wao ili tathmini iweze kufanywa, na kama haki ipo watapewa haki zao. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi, mbunge wa viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la mvua hapa nchini na hali hii tumeiona hivi karibuni. Je, serikali ina mkakati gani wa kubadilisha maji ya mvua kuwa vyanzo vya maji ili kusudi iweze kuleta manufaa kwa wananchi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Fatma Taufiki mbunge kama ifuatavyo. Upo ukweli kwamba tuna mabadiliko ya hali ya tabia nchi ambayo katika vipindi tofauti tunapata jua. Miaka mitatu minne iliyopita tumepata jua kali sana, baada tukapata uzoefu wa ukame, lakini kuanzia mwaka huu, kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 wa 10 tumepata mvua nyingi sana na ambazo zinaendelea mpaka sasa. Swali hili tumeshawahi kutoa ufafanuzi tulipokuwa tunazungumzia swala la maafa yanayoendelea nchini, lakini nashukuru Mheshimiwa mbunge anataka kujua serikali ina mpango gani wa kutumia fursa hii ya maji haya ya mvua kuwa ni fursa kwa matumizi yetu. Serikali yetu kupitia wizara za kilimo, mifugo na wizara ya maji tayari zimeweka mpango kazi wa kutumia mabonde tulionayo na maji yanayotiririka kwenye mabonde hayo, lakini hizi mvua nyingi ambazo pia zimeanzisha mifereji mingi ambayo maji yanaendelea kutiririka, kutumia maji hayo kama fursa ya kutumika na wananchi kupitia Wizara ya Maji kwa kupata maji ya kunywa, lakini kilimo, uvuvi, kilimo kwa ajili ya kilimo na uvuvi na mifugo kwa ajili ya kunyeshea mifugo. Wizara ya Kilimo sasa iko kwenye mpango wa ujenzi wa miradi mbalimbali ya umwagiliaji. Kwa hiyo tutakwenda kuchimba mabwawa, tutumie maji haya tuwakusanye pamoja, tuweze kutekeleza Azma ya serikali ya kupeleka mfumo wa umwagiliaji kwenye maeneo yote yenye fursa hiyo. Lakini Wizara ya Mifugo nayo inatumia fursa hii na mabwawa haya na ambayo pia inaratibiwa na wizara yenyewe kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wafugaji wetu kwa ajili ya kunyweshea mifugo. Wizara ya Maji yenyewe pia inatumia fursa hii hii pia kwa kuanzisha mabwawa yatakayokusanya maji pamoja ili kupeleka maji kwenye miji iliyo karibu na maeneo hayo. Mfano, mkoa wa Dodoma, Farkwa, kuna mfereji mkubwa sana unatoka Kondoa wa mto Farkwa ambao pia unatiririsha maji mengi. Serikali imeshatenga fedha na imeshatangaza zabuni kuziba maji yale, tuyakusanye pamoja ili tuweze kuleta maji ya matumizi ya binadamu hapa jijini Dodoma. Lakini kuna maji hayo tutapeleka pia wilaya ya Bahi ambako pia kuna shughuli kubwa ya kilimo, tutatumia pia kwa umwagiliaji. Tunafanya hivyo kwenye bonde la mto Rufiji, tunafanya hivyo kwenye bonde la Kilombero kule Ifakara, tunafanya hivyo pia kwenye bonde la mto Ruvuma wilaya za Nanyamba, Newala. Na juzi tulikuwa na kikao kikubwa tu cha kushuhudia kusaini mikataba ya umwagiliaji. Hili tulizungumza na mimi nilitoa maelezo pale ya namna serikali itakavyotumia fursa hii kwa ajili ya kuwawezesha wananchi wanaokaa maeneo hayo kunufaika na mvua hizi na maji haya ambayo tunayo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba serikali tumejipanga vizuri kutumia maji tiririka kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania kupata fursa mbalimbali kwenye maeneo haya yanayosimamiwa na Wizara za Kilimo, Mifugo pamoja na Maji. Asante sana.
Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, mbunge wa Mlalo.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali inatoa ruzuku ya mbolea, lakini mara zote mbolea hii inafungwa katika kifungashio cha kilo 50. Lakini wako Watanzania ambao maeneo yao ni madogo, lakini wako ambao pia kipato chao ni kidogo, wangetamani kununua mbolea katika uwezo wao wa kipato na wa kimaeneo. Je, serikali iko tayari sasa kutoa mwongozo ili mbolea ianze kufungwa katika vifungashio vya kuanzia labda kilo 5, kilo 10, 20 na hadi 50? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo kule Lushoto kama ifuatavyo. Nakubaliana naye kwa ushauri wake kwa serikali kwamba tunao wakulima wanaolima kwa viwango tofauti, wale kilimo cha maeneo madogo dogo, eka moja, mbili, wengine nusu eka au bustani, na wako wanalima ukubwa wa kati na mashamba makubwa. Mbolea tulionayo sasa ni ile ya kilo 25 50 ambayo ni nyingi kwa wale wanataka kulima bustani ndogo. Na kwa kuwa huu ni ushauri, na leo Wizara ya Kilimo inawasilisha bajeti yake hapa, basi wizara imesikia, itachukua kama moja ya michango ya waheshimiwa wabunge kwa ushauri kwa serikali, na watapokuwa tunahitimisha bajeti yake ya Wizara ya Kilimo, na hili nalo litakuwa ni moja kati ya ufafanuzi utakaotolewa na wizara. Kwa hiyo tunalichukua na tunaifanyia kazi kupitia Wizara ya Kilimo. Asante sana.
Mheshimiwa Samuel Hhayuma Kidai, mbunge wa Hanang'.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchini kwetu tuna mashamba makubwa, baadhi yakimilikiwa na serikali, lakini mengine taasisi za serikali. Tuna mashamba mengine yamebinafsishwa, lakini mengine yako kwa wawekezaji. Mengi ya mashamba hayo utakuta hayatumiki ipasavyo na tija haionekani. Maeneo hayo kuna wakulima ambao hawana mashamba. Je, serikali ina kauli gani ili hayo mashamba yaweze kutumika kwa tija, wakati huo tukiangalia maslahi ya wawekezaji, lakini tukiangalia hitaji la ajira kwa vijana wetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hhayuma mbunge wa Hanang' kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nikiri kwamba tunao wawekezaji tulishawapa mashamba makubwa na miongoni mwao hawakutekeleza kuyatumia, Tena kuyatumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Na Mheshimiwa mbunge anakumbuka nilifanya ziara kwenye wilaya yake ya Hanang' na tulitembelea eneo linaitwa Basutu ambako pia wanalima mashamba makubwa ya mpunga. Wawekezaji wa aina ile pale Basutu walilenga kuzalisha mpunga mwingi na maeneo mengine ngano. Lakini pia kulikuwa na malalamiko ya wananchi tulipotembelea kwenye eneo lile wakisema kuwa mashamba yamebaki wazi na wawekezaji hawajaendeleza. Mpango wa serikali kwa mashamba yote makubwa ambayo leo hii hayatumiki. Kwanza tunafanya tathmini ya mashamba yote nchini makubwa ambayo wawekezaji tuliwapa kwa malengo maalum na kwa mikataba. Tunapitia mikataba ile, tunapitia malengo ya mikataba ile, lakini utekelezaji wa mikataba ile. Mheshimiwa Spika, nikiri kwamba baadhi ya wawekezaji wengine wameshindwa kuyatumia maeneo haya na wananchi wanatamani kwenda kuyatumia. Serikali tunazo sheria ambazo pia zinaongozwa na mikataba tuliyoiweka ya mtu yoyote ambaye tulimpa kwa ajili ya uwekezaji na ameshindwa kutekeleza, kupitia majadiliano yetu tunampa nafasi kama mwekezaji, kama ambavyo umesema, bila kuathiri uwekezaji, tunampa nafasi ya kujadiliana naye na serikali. Kama ameshindwa kabisa, mashamba haya yote tunayarudisha na kuyatangaza upya kwa wawekezaji ambao wana nia ya kuwekeza. Pale ambako hatupati wawekezaji, lakini pia kuna wananchi wanahitaji, tunapeleka kwenye mamlaka za eneo hilo, kwa maana halmashauri na vijiji, waweze kutumia pia mashamba haya kama fursa ya kuendeleza kilimo chao. Lakini naamini, najua pia tuna mashamba ambayo wawekezaji wamewekeza hawajatumia, lakini amekwama na taratibu tu za kupata labda mikopo, vifaa, na bado ana miaka mitatu minne hajalima. Huyu tunazungumza naye ili atoe fursa kwa wananchi walioko jirani kutumia angalau kwa muda kwa mazao yasiyokuwa ya kudumu, ili wananchi nao waweze kunufaika. Natambua halmashauri ya Hanang' ilikaa pamoja na yenyewe ikapata mgao wake, na wananchi wanaotamani pale mazao eneo lile nao pia wanataka wapate fursa ya kulima. Majadiliano bado yanaendelea na Wizara ya Kilimo inaendelea kuratibu na kusimamia eneo lile. Hii sasa ni pamoja na maeneo mengine yote makubwa na hatua hizi za serikali za kuchukua mashamba ambayo yameshindikana kwenye uwekezaji ambao tumekubaliana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na Waheshimiwa wabunge wenye maeneo makubwa kama hayo, tutaendelea na utaratibu wetu kwa kufuata sheria, lakini mikataba tuliyoiweka ili tuweze kuyarejesha mashamba haya, tuweze kuwagawa wananchi ambao wanaweza kuyatumia vizuri, lakini pia kama mwekezaji anayeweza kutekeleza masharti ambayo tumemwekea kwenye mashamba haya. Mheshimiwa Spika, hayo ndio majibu ambayo.
Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 4 2024, ukiwa kwenye mbio za watoto wenye usonji, ulitangaza kwamba daraja la Tanzanite litakuwa linatumika, litafungwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi kwa ajili ya kupisha mazoezi kwa wananchi wetu. Je, serikali ina mkakati gani wa dhati kwa mikoa mingine yote nchini kuhakikisha zoezi hili linaendana sambamba na tamko lako la jijini Dar es Salaam ili kukabiliana dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza kwa Watanzania?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kunti Majala mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli tarehe 28 Jumamosi tulikuwa na mbio za marathon jijini Dar es Salaam zinazolenga kuchangia fedha kwa watoto wenye tatizo la usoji lililodhaminiwa na mama mwenye mtoto mwenye tatizo hilo la usoji. Uzoefu wetu na kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Afya ambazo pia Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu tulikuwa naye alipokuwa anatoa taarifa, alionyesha kwamba taifa letu kwa sasa Watanzania wengi wanakabiliwa na magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na mtindo wa kuishi, lakini pia kutoshughulisha miili yetu, na tatizo hili limekuwa kubwa nchini. Kutokana na ushauri wa wataalamu mbalimbali, tumeanza kushuhudia watu mmoja mmoja, makundi yakianzisha mifumo ya kufanya mazoezi ya pamoja, lakini pia mtu mmoja mmoja, wanafamilia tunakutana nao wakifanya mazoezi ya viungo. Na kwa sasa jiji la Dar es Salaam linaongoza kuwa na vikundi vingi sana kila wilaya vya mazoezi. Tuna vikundi Temeke vya jogging, tuna vikundi Ilala, tuna vikundi Kinondoni, lakini pia Ubungo na Kigamboni. Na nimeanza kuona pia hata waheshimiwa wabunge wakiunga mkono vikundi hivi kwa kuvinunulia sare na kuhamasisha kuendelea na vikundi hivi. Kwa hiyo iko motisha inaanza kuja, uko umuhimu huo, uko uelewa unaanza kuja, Watanzania wanajua umuhimu wa kufanya mazoezi. Sasa ni jukumu letu serikali kuweka utaratibu mzuri wa kuwawezesha Watanzania kwenye maeneo yao kufanya mazoezi na kushughulisha mwili ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Na nashukuru pia hata Mheshimiwa Spika, wewe umeanzisha marathon kwa wabunge. Kila mwezi Juni tunakuwa na siku moja mzuri, lakini pale ambako inakupendeza na wewe pia una mashindano yako kule Mbeya, na wiki ijayo tutakuwa Mbeya kwa ajili ya marathon. Kwa ni mfumo mzuri ambao pia Wizara ya Afya imekuwa ikisisitiza kwa ajili ya afya za Watanzania. Kwa kuwa jiji la Dar es Salaam lina makundi mengi na tunaona wanazagaa barabarani, tumeona iko dalili tunaweza tukapata tatizo la wale wafanya mazoezi kupata ajali na msongamano wa magari wa jiji la Dar es Salaam. Tumeona ni muhimu tuanze na jiji la Dar es Salaam kupanga siku moja ya kufanya mazoezi kwa masaa angalau matatu kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi, ili Watanzania wote, wana familia, mtu mmoja mmoja, makundi yakutane kwenye njia ile ya ufukwe wa bahari kutoka Coco Beach kupitia daraja letu pendwa la Tanzanite kufika Aga Khan na ile barabara kwenda Ocean Road pale Junction. Barabara hii iliyoko kwenye fukwe itumike kama eneo la mazoezi kwa siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 3, ili kila mmoja kwa umbali anaotaka yeye mwenyewe, kwa aina mazoezi anayotaka yeye mwenyewe, awe huru na kusiwe na mwingiliano na magari. Na kwa kuwa siku za Jumamosi asubuhi hii kunakuwa hakuna msongamano wa magari, bado ana nafasi wachache watakuwa na shughuli kupita barabara nyingine. Kwa hiyo tunaanza kuzindua mazoezi hayo Jumamosi ya kesho kutwa, na mimi nitakuwepo pale, waziri wa afya atakuwepo pale. Tutakapokuwa tunaanza zoezi hili, tutahakikisha hatukwazi wale wote wanaotaka kusafiri kwenda katikati ya jiji, kwa sababu tuna barabara nyingi tu ambazo zinafika katikati ya jiji kwa wakati huo na ziko huru. Lakini pia tunatoa mianya ya kila Mtanzania kwa ajili ya Dar es Salaam kuanza mazoezi kwa siku hizo, na kila Jumamosi kwake iwe ni siku mzuri. Na tumeamua barabara hii kwa sababu tuna fursa ya kutunza magari. Yeyote anayetoka mbali, anatoka Ubungo, anatoka Temeke, anatoka Kigamboni, anaweza kuja na gari yake akafika viwanja vya Gymkhana, akapaki gari, akaingia barabarani kufanya mazoezi. Akimaliza anachukua gari anarudi. Pale Gymkhana kuna eneo la wazi, Aga Khan pale, Aga Khan kuna eneo la ufukwe, unaweza kuweka magari pale. Anaweka gari lake, anaingia barabarani, anafanya mazoezi kwa uhuru wake, kwa umbali anaotaka yeye. Lakini huku Oysterbay kuna eneo la farasi ambalo ni wazi, nalo pia litatumika kwa kuegesha magari, wanaingia barabarani, wanafanya mazoezi kwa umbali anaotaka yeye. Lakini pale pale Coco Beach nako kuna eneo pale ambalo asubuhi hakuna biashara zaidi ya maandalizi, nako panafaa kutunza magari na watu kuwaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa tunaanza zoezi hili, aina ya vyombo vya usafiri vitakavyotumika kwenye njia hizi ambayo inaweza kuruhusiwa, labda ambulance imebeba mgonjwa wa dharura inaweza kupita kwa sababu yenyewe ina alama, au gari la zimamoto kama kuna dharura tutaruhusu. Lakini pia kama gari ya TANESCO kumetokea tatizo lolote lile na watakwenda kutatua, haya yanaruhusiwa, pamoja na baiskeli ambayo inatumika kwa ajili ya mazoezi. Vyombo hivyo ndio vinavyoruhusiwa kwenye eneo hilo, na niagize jeshi la polisi kusimamia eneo hili ili kuona kuwa hakuna mwingiliano wa watu na magari ya abiria. Waheshimiwa wabunge wote, naamini mmesafiri kwenye nchi za wenzetu.
Tumeona nchi nyingi wanafunga maeneo kwa ajili ya kutoa fursa za jamii yetu, jamii yake kufanya mazoezi. Na wakati mwingine hata burudani tu siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mpaka 12 barabara inafungwa kuruhusu watu kufanya shughuli zao za kijamii. Na sisi tunaanza na Dar es Salaam. Sasa nini wito kwa mikoa mingine? Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa kuanza zoezi kama hili kwenye maeneo yao, wafanye tathmini ya maeneo mazuri kufanya mazoezi, lakini sio lazima kufunga barabara, inategemea na mazingira ya maeneo hayo. Au unaweza kuandaa uwanja wakakutana hapo wakafanya mazoezi. Jambo hili litawezesha pia Watanzania kuwa na afya njema. Na siku hiyo ya Jumamosi waziri wa afya atatoa taarifa yake na msisitizo wake na hamasa yake ili Watanzania wote tushiriki katika mazoezi ya viungo kwa ajili ya kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Mheshimiwa Spika, haya ndio maelezo ya swali hili. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Hao ndio wabunge waliokuwa wameonesha nia ya kukuuliza maswali.